Kutoka nchini Afrika ya Kusini, hatimaye binti wa miaka 8 aliyenusurika kwenye ajali ya Afrika ya Kusini arejea nyumbani. Binti wa miaka 8, abiria pekee aliyenusurika kwenye ajali ya basi lililoanguka kwenye korongo nchini Afrika ya Kusini na kuua watu 45, ameruhusiwa kutoka hospitali na kurejea nyumbani kwao Botswana kwa ndege. Waumini 45 walikuwa wakisafiri kutoka mji mkuu wa Botswana, Gaborone, kwenda kuhudhuria misa ya Pasaka katika mji wa Moria uliopo Afrika ya Kusini wakati ajali hiyo ilipotokea. Basi hilo lilianguka na kuvunja kingo na kuwaka moto. Lilidondoka korongoni karibu mita 50 kwenda chini. Binti huyo alinusurika akiwa na majeraha makubwa. Sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Mamlaka ya afya katika jimbo la Limpopo ambapo ajali hiyo ilitokea zimesema binti huyo alisafiri kutokea uwanja wa ndege wa Polokwane siku ya Jumatano asubuhi. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye binti wa miaka 8, abiria pekee aliyenusurika kwenye ajali ya basi lililoanguka kwenye korongo nchini Afrika ya Kusini na kuua watu 45, ameruhusiwa kutoka hospitali na kurejea nyumbani kwao Botswana kwa ndege. Taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye matatani kwa kuzalisha fedha ya Nigeria. Mmoja wa watu maarufu nchini Nigeria, mwanamke aliyebadili jinsia aitwaye Bongz, amekamatwa na polisi kwa mashtaka kuzalilisha fedha ya nchi ya Nigeria. Bongz ambaye jina lake halisi ni Idris Okune anadaiwa kuzalilisha na kuzichana noti za fedha wakati wa shughuli za uzinduzi wa filamu jijini Lagos. Mamlaka zimeliambia shirika la utangazaji la Uingereza. Wamesema alizirusha noti hewani kwa mtindo uitwao spraying kama ishara ya kushukuru. Mtindo huu wa kuspray hufanywa sana nchini Nigeria katika sherehe mbalimbali, hata sherehe za harusi. Ni kosa iwapo fedha zitadondoka sakafuni ambapo zinaweza kukanyagwa na watu. Bongz anadaiwa kuspray noti wakati wa uzinduzi wa filamu ya Ajaku, filamu ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu nchini Nigeria iliyochezwa na Enola Ajao. Video ya tukio la kurusha fedha zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Bongz ana wafuasi zaidi ya milioni 5 kwenye Instagram, imeripoti BBC. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye mmoja ya watu maarufu nchini Nigeria, mwanamke aliyebadilisha jinsia aitwaye Bongz, amekamatwa na polisi kwa mashtaka ya kuzalilisha fedha ya Nigeria. Rais wa Ukraine ashusha umri wa kujiunga na jeshi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini ya sheria inayoruhusu kushusha umri wa kujiunga na jeshi kwa miaka miwili kutoka miaka 27 hadi miaka 25. Ukraine na Urusi zote zimepoteza wanajeshi wengi katika vita baada ya miaka miwili ya mapambano, lakini Urusi imekuwa na nafuu kutokana na kuwa na wanajeshi wengi zaidi. Hatua hii itahusu Ukraine kuchukua watu zaidi ili kuongeza idadi baada ya idadi ya watu waliojitolea kupungua. Bwana Zelensky mwezi Disemba alisema wanajeshi wapatao 50,000 wanahitajika. Lakini siku ya Jumatano alisema hatuhitaji watu nusu milioni. Wiki iliyopita jenerali wa ngazi za juu za kijeshi wa Ukraine alisema idadi ya wanajeshi wanaohitajika imepunguzwa sana kufuatia kupitia upya vifaa vilivyopo. Bunge la Ukraine lilipitisha mswada wa kupunguza umri wa mwezi Mei mwaka 2023, lakini mswada huo haukuweza kuanza kazi kwa sababu kuwa Bwana Zelensky hakuwa ametia saini kuidhinisha. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini ya sheria inayoruhusu kushusha umri wa miaka wa kujiunga na jeshi kwa miaka miwili zaidi kutoka miaka 27 hadi miaka 25.